Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, kwa mara ya kwanza yule ambaye ni katibu mkuu wa chama cha ODM, namzungumzia Mheshimiwa Edwin Sifuna ambaye pia ni seneta wa Nairobi, amejitokeza na kuweza kumjibu yule ambaye ni Francis Atwoli ambaye ni katibu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi hapa nchini Kenya. Kulingana na Sifuna, anasema kwamba Atwoli alifanya makosa makubwa sana ya kuweza kusema kwamba vijana hawafai kuweza kupewa nafasi ya kuweza kuongoza taifa hili la Kenya, ambapo amesema kwamba iwapo yeye alikuwa na password ya kuweza kuingia Ikulu, mbona hakuweza kuwasaidia watu kama kina Raila Amolo Odinga, Moses Masika Wetangula na Musalia Mudavadi kuingia katika serikali ya sasa. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa upinzani mkubwa unaendelea kushuhudiwa ama ugomvi unaendelea kushuhudiwa baina ya Rais William Ruto na pia upande wa upinzani, na ambapo sasa Edwin Sifuna ameonekana kuwashambulia viongozi wa Kongo akisema kwamba wakati umefika wa viongozi hao kuweza kustaafu na kuwapatia vijana nafasi ya kuweza kuongoza taifa hili la Kenya. Hebu tuweze kumsikiza tu Edwin Sifuna akiweka wazi mambo haya akisema kwamba kuna viongozi ambao hawataki kuweza kulea viongozi wachanga ama viongozi.
Mheshimiwa Raila Odinga alitangaza akasema anataka intergenerational dialogue, intergenerational dialogue. Intergenerational dialogue inamaanisha mazungumzo kati ya vizazi tofauti tofauti, wazee, vijana na watoto wanaketi wanazungumza. Ni kwa sababu baba na Kalonzo huwa wanafungulia vijana njia. Huyu Enoch Wambua amefunguliwa barabara na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Ule rafiki yangu wa Kathiani, Robert Mbui, ukiangalia kuna kijana kule Taita Taveta anaitwa Mwashako, vijana ambao Kalonzo Musyoka amelea. Unaangalia ODM unaona Sifuna, unaona Babu Owino, vijana ambao Babu amelea. Lakini kuna wazee wengine wanazeeka vibaya. Badala ya kufungulia vijana barabara, wanataka kufungia vijana barabara. Wametuambia jana ati sisi kama vijana tunyamaze tu kwa sababu wao ndio wako na password ya uongozi Kenya hii. Nikakaa nikajiuliza, mzee Atwoli, wewe unataka kuniambia huko kwetu Western, Mheshimiwa Wetangula, Mheshimiwa Mudavadi wameng'ang'ana kutafuta njia ya kuingia State House. Atwoli kumbe ako na password na amenyamaza tu, hasemi na hapeani. 2013, 2017 Mheshimiwa Raila Odinga wameshikana na Kalonzo wanang'ang'ana kutafuta njia ya kuingia State House. Nani anaitwa nani? Atwoli ako na password na hasemi. 2022 tunang'ang'ana kunatafuta njia ya kuingia State House. Atwoli badala atupatie password anatuambia tukate miti Sugoi. Sasa mimi nataka nimuelezee kwa sababu sisi hatujafunzwa kujibizana na wazee wetu. Lakini mzee Atwoli, kama hiyo password ulimnyima Weta, ukanyima Mudavadi password, umenyima Kalonzo, umenyima mpaka shemeji yako Mheshimiwa Raila Odinga, mimi hiyo password sitaki. Usinipatie hiyo password. Tutaweka Mwenyezi Mungu mbele ambaye anapeana kila kitu vile ambavyo Mheshimiwa Wambua amefanya, na barabara zetu zitafunguka. Na mimi nawaambia kwa sababu najua hao wazee tunaishi nao, utakuta hiyo password ni 04. Ukipewa tu simu hivi uingize 1 2 3 4, simu imeshafunguka. Ama ukute ni 1905 ile mwaka alizaliwa, ndio password ndio anaturingia nayo. Anyway.
Odinga alikuwa Young Turk, Orengo alikuwa Young Turk, Lawrence Sifuna ambaye ni mjomba wa Sifuna Edwin alikuwa Young Turk katika bunge. Na sasa ni nani ana password? Ukisema nyinyi mna password ya politics ya Kenya, mnajidanganya. We will hold on a password of leadership in 2027 and so many years to come. Password ya leadership iko na Raila Amolo Odinga, password iko na Musalia Mudavadi, password iko na William Samoei Ruto. Waambiwa hivyo. Nimesoma gazeti ya Nation inasema Western Kenya there are Young Turks. Wachunge password, sisi ndio tuko nayo. Washenzi sana. Thank you.
Asante sana katibu. Asante sana katibu. Allow me to recognize Your Excellency, MCAs who are here from Homa Bay, Kisumu.